Mkuu wa roho za wafu katika ufalme wa kuzimu na kupatia nguvu kubwa. Hakikisha unatawala na unateketeza kila kitu. Damu, tunahitaji damu.
Nimekubali kuutumikia ufalme wa kuzimu ili niendelee kuwa salama.
Mimi simwogopi mtu yoyote. Natambuani mimi na nguvu za ziada ambazo nimepatiwa na nyoka wa ufalme wa kuzimu.
Sawa. Sasa kama mke wangu naye kafariki pamoja na mtoto wake tumboni, nafikiri nini mimi kitanisaidia? Bora niburudike. Sina budi.
Jabali, ni kosa kubwa kuingia kwenye dimbwi la mawazo. Kumbuka, ufalme wetu hauna huruma hata kidogo.
Bi Mgema, tambua kuwa aliyekufa ni mke wangu mimi, hivyo nina haki ya kufikiri juu yake. Usilazimishe tufanane roho.
Mke wako nimemuua mimi, damu yake na mtoto mchanga aliyokuwa tumboni zitatusaidia kutupa nguvu maradufu.
Ina maana wewe ndio umemuua mke wangu mimi? Wewe Bi Mgema, wewe.
Kwenye safari haipaswi kurudi nyuma. Inatubidi tuelekeze nguvu zetu na akili zetu mbele kwa huyu mtoto ambaye anatuchezea akili zetu sisi watu wazima.
Yaani kaka, toka nimefika hapa kijijini, yaani ni eka eka tu, eka eka tu muda wote yani. Yaani mwanzo mwisho mpela mpela hiyo. Yaani mpaka najiuliza hivi hii ni vipi kaka?
Mdogo wangu acha. Yaani mpaka sasa hivi sijui solution nini.
Yaani sio hujui suluhisho. Mbona suluhisho lipo kabisa kaka? Suluhisho lipo.
Suluhisho gani hilo?
Ehe. Suluhisho ni moja tu. Yaani hapa suluhisho ni Mungu tu. Yaani suluhisho ni Mungu tu. Yaani angepatikana shehe au mchungaji mwenye imani kweli kweli. Yaani hapa hao wachawi wenyewe wangenyosha mikono juu.
Hapo umenena mdogo wangu.
Wachawi wangenyosha mikono juu.
Hey, we. Vipi tena?
Nimeshafika.
Naona unamwongopea kakako.
Kucha.
Hamna mrembo, nilikuwa na nani naongea tu. Hamna hata nilichokuwa namaanisha.
Batara, kama unahitaji kuona tena, basi ukubali sharti moja tu, umtoe kafara mdogo wako.
Toe kafara. We. Yaani koma, tena ukomae. Anitoe mimi kafara. Yaani kaka, yaani usije ukajaribu hata siku moja.
Siwezi fanya kitu kama hicho.
Yaani bora ujitoe wewe kafara.
Batara, usilaumu ardhi ulioangukia, laumu kigingi kilichokukwaza. Weka akilini.
Vipi ameondoka?
Nimeondoka.
Ameondoka.
Ila kaka usinitoe kafara.
Ah, siwezi kutoa kafara ndugu yangu.
Usinitoe kafara mimi.
Ah, siwezi.
Sasa kutolewa. Yaani kaka usinitoe mimi.
Ndugu yangu. Bana hapa. Mungu asaidie ingilie kati.
Utanitoa?
Pole sana Kite kwa hali unayopitia. Natambua uchungu wa kuwapoteza wazazi. Hata mimi nimepitia hali kama yako.
Inaniuma sana. Natamani ningekuwa na uwezo ningeenda kulipiza kisasi, ila uwezo huo ndo sina.
Ni Mungu pekee anayeweza kulipiza kisasi. Ninauona mwisho wao mbaya. Usijali, hali itakuwa sawa.
Enenza, wema huzaa matusi. Binti yako ameamua kutugoka katika ufalme wetu, na sasa tutamfanya aishi mpweke katika dunia hii, na pia ataonja umauti muda si mrefu.
Tafadhali usiniue, mimi sina kosa lolote. Hebu fikiria, mwanangu mlimchukua wenyewe, leo hii mnadai anawasumbua. Nani mwenye kosa hapo?
Biwamba, naona wewe ni kambale usiyekubali kupishwa chambo, si ndio?
Usinitishe. Siku ile ulinibahatisha tu. Wewe ni mtoto mdogo na bado una harufu ya maziwa ya mama yako.
Leo sijisikii kuwa mtu. Hili onyo la mwisho. Biwamba, naomba usicheze na mama yangu. Ondoka. Mama, endelea na safari yako.
Jalia, fua chuma kingali cha moto, ukisubiri kipoe kitakugharimu. Na mimi ni moto wa kuotea mbali, ukiusogelea utakuunguza.
Ina maana wewe ndio unanifanyia hivi?
Nataka nikuonyeshe unijue mimi ni nani. Mimi utanifahamu tu.
Najuta mimi. Ni kwa nini nimerudi tena katika hiki kijiji na kwenda kumpoteza mwanangu?
Bi Mgema, kuni juu, mchanga za cheka zilizo motoni.
Kwa nini we mtoto mdogo unakosa heshima, unatupanda kichwani?
Tena kamejaa dharau au tukaue?
Acheni dharau. Mimi simwogopi mtu yoyote. Natambuani mimi na nguvu za ziada ambazo nimepatiwa na nyoka wa ufalme wa kuzimu anayelinda sanduku lenye roho za wafu.
We, toa ujinga wako.
Sikilizeni watu wazima msiokuwa na akili. Nina mpango wa kulichukua sanduku ili mfe wote.
Unataka kujidanganya na hizo nguvu nilizokupatia eh?
Asiyo na macho akazima ya kondoo.
Bi Mgema, hamisha haraka sanduku lenye roho za wafu, vinginevyo nzi atafia kwenye kidonda.
Jabali, ninayo njia ya kumsafisha huyu mtoto, usiwe na papara.
Samahani jamani, naombeni huyu mtoto aishi hapa, maana hata mama mkubwa wake aliyoko huko mjini hatambui chochote kinachoendelea hapa kijijini.
Nadhani hakuna shida kabisa ndugu yangu. Nadhani shemeji yangu ana roho nzuri sana na moyo wa kusaidia pia. Kite, utaishi hapa kwanza. Hata hivyo, hapa karibuni nina mpango wa kutoka kwenda mjini mara moja. Nikibahatika kuonana na mamake mkubwa, nitamweleza kila kitu kinachoendelea huko.
Kite, kuwa na amani, usijali, tutaishi wote kama mwanangu.
Jambo la mwisho, kuweni makini kwa sasa na msiwazungumzie hawa watu, maana vita inayoendelea ni kubwa sana, watakufa watu sana.
Sawa, tumekuelewa.
Kite rafiki yangu, sijakutelekeza, nikutakie maisha mema.
Oga haraka kabla usiku hujaingia. Sistaajabu kunuka wakati umekufa.
Chungu huwinda mitungi ya asali. Unachokitafuta safari hii utakipata.
Tunaishi kwa matendo na sio kwa miaka. Tambua kwamba kifo chako kitakuwa kibaya sana. Bi Mgema, mimi nishajikatia tamaa. Na kingine, mpe salamu zangu na Sala, mwambie namsalimia.
Nadhani umefikiria vya kutosha, Kania.
Ndiyo Bi Mgema, nimekubali kuutumikia ufalme wa kuzimu ili niendelee kuwa salama.
Umenifurahisha Kania. Huu ni wakati wako wa kuungana na Biwamba ili mumuue Neza.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Huwezi amini, nimeandamwa sana rafiki yangu, wanamhitaji mwanangu.
Inaumiza sana kwa kweli. Hata mwanangu alianza na dalili kama hizi hizi, baadaye wakamchukua.
Ina maana yule aliyekuja juzi ndo mtoto wako na kuniambia atanilinda?
Ndiyo, ndo mwanangu yule. Yaani kama ndoto hivi. Mwanangu amekuwa tishio sana.
Mi naogopa.
Yaani aliposikia tu kusema vile inatakiwa umtoe kafara mdogo wako.
We.
Nilishtuka. Yaani kwanza nikasikia maini yamehamia mgongoni. Yaani utumbo wote ukafyatuka, yaani nikawa sielewi. Yaani nilikuwa balaa. Hatari. Wewe cheka, yasikie kwa jirani. Na usichokijua siku ile nilijinyea. Ila sikwambii. Yaani hiyo ni siri, sikwambii.
Unaangusha kitope.
Nilijinyea lakini sikwambii. Mimi ni mtunza siri.
Ah, we. Kweli bwana, hiyo siri yako itunze, maana ukiniambia utatia aibu.
Aibu kubwa, ndio maana natunzaga siri.
Afu rafiki wa kweli wewe.
Mimi rafiki wa kweli.
Na mbona siri hujaniambia kabisa?
Na hata nilipotembeaga na mchumba wako yule, sikukwambia.
Unasema?
Yaani nilitunza siri mpaka leo, mpaka nakufa siwezi kukwambia. Kama nilitembea naye.
Mbele, unasema?
Nilipotembea na yule mpenzi wako yule, nilitoka naye nyumbani mpaka shambani. Yani
ila mimi nina wazo.
Wazo gani?
Nina wazo. Hivi chakula unaje? Mzitu mjini.
Ndio kwa mjini hapana. Unajua kwa sababu gani? Kaka yangu namwachaje peke yake?
Oh, kaka nini twende mjini Chambele?
Wewe siwezi kumwacha kaka peke yake. Yaani kwenda mjini kumwacha kaka haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Ugua pole mtoto.
Mimi naenda.
Ania. Pole, pole mtoto wangu. Ania. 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 Ania mtoto wangu. Ania. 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 Usiniache. Usiniache mtoto wangu. Usiniache. Usiniache mtoto wangu. Amka, amka Ania. Amka. Amka.
Haupaswi kulia, na ukiendelea kulia utamkosa kabisa. Fanya harakati za mazishi, baada ya siku 3 nitamfufua.
Ania mtoto wangu. Watu wameshakuchukua tayari. Tayari watu wameshakuchukua, mimi nitakaa na nani?
Kweli hamna. Hivi unaelewa kinachoendelea hapa?
Kwani bwana? Hapana. Nani?
We Manda, unamshawishi mwenzio mwende mjini?
Kweli ananishawishi.
Unajidanganya. Kumbuka wewe umeshaweka sahihi kwenye kitabu chetu cha hukumu.
Tayari.
Sasa endelea uone.
Dunia nena tunakuja kwa spidi.
Wewe Chambele muoga.
Mimi muoga?
Ndio muoga.
Wende muoga.
Wewe sema tumekimbia nini? Mimi kwa nataka nipige yule mtu.
Nataka pigana naye.
Sasa
ndio kuna nini?
Chambele!
Wanasaidie.
Sasa zamu yako. Jichagulie adhabu mwenyewe.
Mimi.
Wanasaidie.
Chambele!
Wanasaidie.
Sababu yangu mimi ni bake.